Na wewe. Hao ndo marafiki zangu na wakubali. Huyu Lino, huyu Devi.
Sikiza nikwambie baby. Yaani hao marafiki zako hao sio watu wazuri. Yaani ni wanafiki hao.
Yaani katika marafiki zangu ambao inapaswa uamini kwa 100% ni hawa wawili, Devi na Lino. Wananijua vizuri kuliko hata mtoto anavyonijua. Nikikosea mchana, nikizingua mchana. Waamini sana, sio wanafiki hata kidogo.
Yaani ni wanafiki kupitiliza. Subiri nikuonyeshe. Alo Shem.
Shem.
Samahani, nimekupigia asubuhi.
Ah, bila samani.
Nilikuwa namuulizia mume wangu maana tangu jana hajarudi. Vipi, upo naye huko?
Niko naye shemeji. Niko naye sema jana bwana tumesema kukwambia shemeji bwana tulienda kidimbwi huko tumekunywa sana. Sasa ndugu yangu akawa paka kazima. Sasa tukasema mimi ningesema nimrudishe huko sio kweli sababu huko ni mbali. Kama naendelea tu hapa hapa ila akiamka nitakwambia akupigie.
Kwa hiyo uko naye hapo?
Niko naye hapa. Au nikupo umsikie hapo Koloma? Umsikie? Ah, kwa na maana akiamka atakupigia.
Haya. Umeona? Acha nimpigie leo usikie.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa baraka zako. Asante Mungu.
Halo Shem.
Habari yako?
Safi kwema.
Nilikuwa namuulizia mume wangu, vipi? Yupo huko?
Niko naye bwana hapa, tuko jimu hapa tunafanya fanya mazoezi maana toka jana unajua mazoezi tena makali tukaamua kukesha huku jimu.
Kwa hiyo anafanya mazoezi?
Yaani mimi nipo huku mazoezi ya chini, yeye yuko juu kabisa kule.
Basi sawa, muache.
Ah, sawa shemeji bwana, usijali bwana maana tuko mazoezi makali hapa. Kata simu.
Haya, haya.
Haya.
Kwa hiyo uko gym?
Hapa sasa hivi sipo gym, sasa hivi nimelala hapa kwa Devi. Nikiamka nitaenda gym kwa Lino.